Vizuri. Sasa hivi kuna masala yanaitwa vikundi vya kina mama, sawa? Kuna masala yanaitwa vikundi vya kina mama. Wale kina mama wale wanakuwa na marafiki zao, ambapo wale marafiki kwa lugha zao wanaita mashoga, sio? Sio mashoga wale mnaojua nyinyi, wale mashoga zao wao. Sasa wale kina mama, na pale nyumbani kuna aina za kina mama wana ubabe kidogo kwa sisi wazee hapo. Wazee wengine hatuzungumzi ndani ya nyumba. Unaona wazee wameitikia hapa. Wanawake, namuunga mkono shekhe, wanawake wana aina nyingi sana, lakini wamegawanyika mpaka aina 7, wengine aina 3. Niliwahi kueleza siku moja huko kwetu mjini huko. Yuko mwanamke ukizungumza naye mara ya kwanza unataka kumoa, anang'ata kidole cha kwanza, yuko king'ale hivi hivi, yupo. Yuko mwanamke ukizungumza naye anang'ata kidole gumba hivi hivi, uongo eh? Yuko anang'ata ile la dole hivi, au sivyo? Yuko. Yuko mwingine anachora chini tu hivi hivi, yuko. Kwani wazee wanasema uongo? Yuko mwingine ana tabia ya kula vitu, miti au chochote. Ukisimama naye hata minyaa anaweza akaanza kula hivi, anaanza kula namna hii wako. Yuko mwingine hali chochote, haandiki chochote, hang'ati chochote, anajisuka tu namna hii. Akisimama ukizungumza naye anakwenda tu kama amepandisha maruhani fulani hivi. Yuko yani wako. Embu jitahidini vijana mnaosoma mpate Zaitunatul Ilqahi, ni kitabu kizuri sana. Zaitunatul Ilqahi, utaona innama yakhsha Allaha min ibadihim ulama. Sasa aina hizi za wanawake, wewe tukianza kuzungumza na wewe tukaona unang'ata dole hili unafanya nini, unajua wewe hatari, au sivyo? Mtu mwingine pale pale basi inshallah siku nyingine, au sivyo? Hatuwafundishe ilmu ya mtooa, au sivyo? Wewe hivyo hivyo, au sivyo? Wewe hivyo hivyo. Sasa akiwa yuko nyumbani, mzee akizungumza, sitaki muziki, au sivyo? Azavo vyuru muziki, au sivyo? Vovi. Sheikh, umesikia hiyo? Nasema uongo? Eh? Yuko mzee wetu mmoja alipata kuuawa sehemu za Haubi kule. Aliuawa, anakataza watu kupiga mziki, anakataza watu kupiga nini. Basi vijana wala akarusha kitu akampiga mzee yule, akaenda wapi? Sasa nataka niseme nini? Akina mama nyinyi muwe mbele kuwasaidia hawa wazee, sio? Makina mama mmesikia huko? Nyinyi muwe mbele, mshikamane nyinyi wazazi wa kike na wa kiume. Na kama mtu ana kikoba chako, sio lazima aje akupangie nyumbani kwako. Wewe fanya kama ni mchango wako, mchangishane, lakini katika kuchangishana huko asilete masharti wapi? Si wazee kama tumeelewana hivi. Kwa hiyo shida inayopatikana ni hapo wazee wengine, na ndio maana vijiwe vya kahawa vinapata nguvu kwa sababu wazee wengine hawarudi upesi, wanakaa kwenye kijiwe mpaka saa 6 usiku, anasubiri walale ili akifika afanye nini? Aingie tu alale. Kwa hiyo asubuhi ikifika kesho afanye nini? Na ndio maana vijiwe vya kahawa vinapata nini? Nguvu. Mnauza kahawa inshallah, endeleeni kuuza kahawa kustiri nyumba za watu, na inshallah